What's up, my people? This is Swagg Artist aka Kolondeng. I'm a Rastaman Conga the Babylon. Boom! Toka hapo na usiache umbwaki ni muoche story zangu.
Kolondeng ni aje?
Poa sana.
Eh, sasa tulikuwa nataka utuchapie story yako.
Story gani?
Story yako tu ya maisha watu wakujue.
Sasa wewe umenitafuta how long?
Eh, siwezi kumbuka. But wewe tumetafutana.
Tumetafutana sana. Umenitafuta sana ama?
Tumetafutana sana, tumetafutana sana.
Kwani ulisikia jina yangu kutoka wapi? Na mimi najua chenye kimefanya unitafute.
Aya, kumbe eh,
Najua chenye kimefanya unitafute.
ni nini?
Ati stingo.
Singo ya kichwa? Hiyo yako inaga watu wengi.
Eh, wasee wengi, wasee wengi unitafutanga juu ya stingo.
Na by the way, before tufike story ya kuongea story ya kichwa, wewe ni msanii wa kuchora, si ndio?
Eh. Mimi ni msanii wa kuchora.
Eh, ulijua lini unaweza chora?
Nilijuanga nikiwa mtoto.
Mtoto wa how old?
Nikiwa na kitu kama 5 years.
Ehe.
5 years.
Ehe. Ulikuwa unafanyanga nini hiyo wakati? Like ulikuwa unachora chora nini ama ulianzia wapi, shule, nini, nyumbani?
Shule nilianzia tu shule, nilianzia home.
Mhm.
Nikaanza like sielewi, unajua siwezi elewa kama hiyo ni usanii unafanya.
Eh.
Sasa mi nilianza, nilijikutanga tu nachora mpaka shule by the way, serious.
Ehe. Mm. Ulikuwa unachora vitu kama
Nilikuwa na kuchora watu, tung'ombe, tumbuzi, tukondoo, tudogi, tuvitu vitu tu twingi.
na ulifika wapi uka perfect hiyo art yako ukasema sasa hii
Imagine ati hiyo art ilikuja kutokea baadaye kama 2011. Kutoka hapo hata shule nilisoma sikumaliza. Nilichora mwalimu kwa blackboard, akaona niko very busy sana, akaniita jina ya nyumbani, we nani unafanya nini?
Mhm. Mm. Mhm. Hiyo nyumba mhm.
Nikastu, akakuja kaa amefunua page, akakuta nimemchora nyuma ya kitabu, nyuma ya page ya mwisho huku nyuma.
Eh, mhm. Mhm.
Oski hiyo ni kichapo bro, badala ya kuwa ni advice ajue hiyo ni talent.
Alikuita jina gani hiyo ya nyumbani? Unajua hapa Nairobi tunakujuanga Swagg Artist, hatujui jina yako.
Ah, we mambo ya jina yangu siwachie hapo bana, toka kwa hiyo stage.
Hautaki jina yako ijulikane.
Ah ah, jina watakujanga kujuanga baadaye juu ya story yangu.
Eh. Okay.
Eh, wewe umenitafuta kwa nini?
Hiyo tu story yako.
Eh.
Eh.
Ah, si stingo.
Ah, achana stingo kwanza. Lazima tujue story yako kwanza.
Eh.
So ilifika wapi ukaanza kumonetize hiyo nini yako? Hiyo kuchora yako ikaanza kukupatia do.
Maze, oski hiyo kuchora yangu ilikuja ikaisha.
Ehe.
Ilikuja ikaisha bana.
Kabisa.
Kabisa.
Ehe.
Nikakuwa fala kabisa shule. Hata hakuna kitu nashikanisha.
Mm.
Siwezi jua ni nini ilifanyika.
Mhm.
Eh. Sasa kutoka
Mm.
hapo nikaandikwa houseboy.
Houseboy.
Eh, Mombasa.
Mhm.
Eh, kule houseboy ni kukata nyasi za nyumbani na kulea mtoto.
Houseboy fanya kazi gani? Eh. Mhm. Ulikuwa unalea mtoto?
Eh.
Ehe.
Nishaikuwa houseboy bra.
Eh.
Ai. Nishaikuwa houseboy kupanda nyasi.
Eh.
Sidhani nimesahau.
Mhm.
Nimepitia changamoto mingi sana.
Hustle yako ya kwanza ilikuwa gani?
Hustle yangu ya kwanza ilikuwanga ya kukuwa houseboy.
Eh.
Kwanza si houseboy, niliandikwa kuchunga ng'ombe na mbuzi.
Mhm. Wapi huko?
Ushago?
Huko Kitui ama wewe ni wa wapi? Ukambani?
Eh, wacha maswali mingi bro.
Mm.
Sasa tunaongelelea nilikuwa nachunga ng'ombe na mbuzi. Mambo ya kutoka Kitui sijui kumetoka Meru ama umetoka Murang'a ama ni wapi?
Ehe.
Wachia hapo.
Hiyo pantaka.
Toka kwa hiyo, toka hapo. Hapana taka hiyo. Sasa si mimi nilitoroka home.
Ehe, ehe. Yeah.
Nikashindwa, napigwa na mamu. Si serious mpaka mwiko inavunjika.
Mhm.
Eh. Siku moja nilijiuliza kwani hii ni life gani bana?
Mhm.
Ilibidi nimelala, nimeenda nje. Nimetoroka mbaya sana.
Mm.
Nilijikutanga place ingine kamshahara fulani. Nikaulizanga job, nikaandikanga job yako ya kuchunga ng'ombe na mbuzi. Sasa kitu ya kushangaisha my friend, kazi nilifanya poa na nilikuwa napendwa.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa siku moja nikichunga ng'ombe na mbuzi, mbuzi nayo kuna mbuzi ingine inakaa kama mbuzi mwitu.
Mm. Mhm.
Yaani kazi yake ni kuongoza zingine kwenda kukula kwa shamba ya mu.
Mm.
Mimi nimelala, nikiamka hivi sioni mbuzi. Ng'ombe ziko lakini mbuzi sioni.
Zilienda wapi?
Nimeenda kutafuta, nilienda kukuta mazee zimeingia kwa shamba ya msee. Zinakula kila kitu huko ndani bana. Nilichukua dimanga ile mbuzi, nilipiga pembe ya hapa nikasikia imelia kidogo hivi. Sijaona ni kitu, nikachukua ingine nilipiga ya mguu.
Kibahati mbaya ikavunjika mguu na iko na ball. Sasa jioni mimi sijui mwenyewe alijua aje hakuna mbuzi moja. Tuliitafuta usiku ya manane. Aliniambia hiyo mbuzi lazima tuitafute iko wapi. Tuliitafuta na torch. Torch. Ndio ujue mtu akikuja kukua msanii anakuanga amepitia mambo mob. My friend. Ndio kuwe msanii unapitianga mambo mingi.
Mm.
Nakwambia sasa mbuzi tuliitafuta na torch. Unajua tunaitafuta saa 2:30 ya usiku magizani.
Mm. Mhm.
Kutoka hapo tukapata ile niliambiwa nitaibeba na mgongo. Yaani mimi nimekuwa kama Yesu bana. Penye alibebeshwa msalaba. My friend, ilikuwa shida aje? Sasa hapo ndio mahali hiyo mshahara nilikuwa naonanga lami mahali. Hata si lami, corrugation.
Mhm. Mm.
Lakini kuna ndoto niliotanga nikiwa nime travel na gari kwa lami.
Mhm.
Vitu mingi kwanza by the way nimezipata kwa ndoto.
Kama kuna vitu ushaipata kwa ndoto na ika happen.
Mi huwa naota ina happen.
Kama
Like kama hii juzi ya El Nino, watu wanaenda na maji.
mm.
Watu wanaenda na maji, but mimi nilikuwa nashindwa. Unajua ukiota, unaotanga wewe hata wewe pia unaenda na maji.
Mm. Eh.
Sasa unastuka unashangaa ni nini? Kumbe ni ndoto ya ukweli, lakini si mimi naenda na maji, ni watu wanaenda na maji.
Mm.
Wanakufa maji. Umeona? Kitu kama hizo. So
Mhm.
usanii ilianza 2011 after nimekosana na wife.
Mhm. Mhm.
Sababu nilikuwa napatanga job hata mwezi mbili haziishi na kutu. Siku moja nikajiuliza kwani hii kazi nayo
Ukiwa na wife ulikuwa unafanya kazi gani?
nilikuwa nafanya kazi ya umakanga.
Mhm. Ukifanya siku kadhaa unafutwa.
Nafutwa. Naenda kwa ingine tena nakakaa nafutwa.
Mm.
Lakini mimi nilikuwa naenda na nganya.
Mhm. Mhm.
Ya Mungu. Hiyo umefanya bure.
Ah, iko sawa, endelea. Mhm.
Sasa
Eh.
silianza kuchora sasa.
Mhm.
Mazee nilichekwa sana.
Juu ya nini?
Si ati kuchora tu. Kama nachora watu nini nini vitu kama hizo. Watu wananicheka. Sijaichorea client akakosa kazi yake ikakosa kuendelea. Na ndio maana unaona napeangwa mostly kazi na watu wengi.
Mm.
Sababu nikifanyia tu mtu kakazi poa, kawaida hiyo inakuanga ni God blessing.
Mm.
Sasa mostly wananiita ile ati inaitangwa bless what? Bless and hand. Sijui mnaitanga aje?
Mhm.
Mkono imebarikiwa inakaanga aje? Unaita aje?
Ni blessed hand.
Eh?
Blessed hand.
Kitu kama hiyo. Hata huo umeparara aje? Hiyo najuanga ni connection ya God. Sasa na hii ya comedian, si kwanza comedy.
Mhm. Mm.
Nianza muziki gospel ya Kiluya.
Ati Kiluya. Kwani wewe unajua Kiluya?
Sasa ni swali gani? Siwache kuniuliza maswali ya umbwaki ni bana.
Wewe unajua Kiluya?
Sasa nitaimbaje na Kiluya ati unasema sijui?
Ya, ongea Kiluya tusikie.
Niongee Kiluya ama niimbe ile wimbo tulianzanga nayo?
Ah ah, ongea Kiluya.
Wewe toka hapo wala. Wache kunipima.
Ehe.
Pengine uniambie nikuimbie hiyo wimbo kidogo.
Eh, unaweza imba?
Eh?
Mhm.
Kuna wimbo si ya kwanza ya albamu ya kwanza, ya pili kuna ilikuwa inajiita Pepeta.
Mhm. Mm. Mhm.
Ya Pepeta ni ya tatu.
Mhm.
Kuna ya pili inajiita Moto.
Mhm.
Moto, moto, moto kwa Nyasaye, moto. Vandu va Nyasaye, ni saa ya kusimsifu Yesu. Fire! Moto, moto, moto kwa Nyasaye, moto. Fire, fire, fire kwa Nyasaye, fire. Alafu sasa unaendelea.
Ah. Na hizo ngoma zinakwanga YouTube?
Ziko YouTube.
Eh.
Unajua wazee wanaona tu video hapa juu, lakini wateremki huko chini.
Eh.
Huko chini kuna mambo.
Mhm.
Kuna hora nishaiaktiaga hata hapa tu.
Wow.
Horror.
Movie.
Movie, series.
Kwa hivyo hii channel yako iko mpaka na movie.
Niko na series. Inaitangwa Swag Horror.
Watu waende wa watch.
Waende wa watch. Alafu bado waende wa watch hizo ngoma za gospel. Nilikuwa na jamaa nilikutana naye Mluya anaitwa Alvala.
Mhm. Wow.
Umecheki?
Mm.
Sasa kutoka hapo si ni gospel gospel.
Mhm.
Wase wanasema tuimbe yaani ukianza usanii, tuseme mfano umeanza usanii ya muziki, watu wanakupea maadvice mingi, simuimbe na Kiswahili, mara si ufanye, Saa hii nisha trend, sisikiangi mtu yote ananiambia ati Ufanye hivi, ati sijui fanya collab na fulani, hakuna.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ndio mwanzo watu wanakusumbua.
Mm.
Sijui wanakuchocha, wanakwambia msanii mgani huyu wewe. Sijui wewe si msanii. Si uimbe na Kiswahili, sijui imba na Kikamba, sijui imbe na Kisapere, sijui imba na you know.
Mm.
Hiyo ndio kitu yao nishangaisha. Unaona?
We.
Sasa nikatoka kwa gospel sababu ya muziki inatumia pesa mingi.
Mhm. Mm.
Nikaingia acting.
Mhm.
Mara ya kwanza nilifanywa interview wakati hiyo wakati ukuwe actor.
Mm.
Sikuwa na, unajua mimi nilikuwa naonanga kamera kwa muziki, but siwezi jua ni nini wanafanya.
Mm. Mm.
But the more unaendelea na usanii, the more ndio unaendelea ukigrow, ukiimprove.
Mhm. Aha.
Mazoezi umeona?
Aha.
So kutoka hapo
Mm.
tukaitwa ka interview fulani, tunataka kushoot video ya like acting. Kutoka kwa muziki nikakuja kwa acting, nikuwa actor. Yaani tulikuja wasee 10, tunaambiwa kila mmoja usimame hapo, angalia kamera, ulie, machozi mwagi. Ikidrop tu hivi umeingia interview, yaani umequalify. Mimi niliambiwa nikasirike, nilikasirika mpaka nikaambiwa wacha, wacha, wacha.
Mm.
Sijui ni nini ilifanyika. Aliniambia unaweza kasirika, nikamwambia eh. Nilikasirika tu, hebu kasirika tuone. Sasa watu wakionaga mtu akiwa msanii wasifikirie ati ameanza juzi ama jana.
Mm. Mm.
Ni kazi ngumu. Hata nyinyi mnajua tu. Si hata nyinyi hii kazi ya interview mnakuanga na kazi ngumu sana.
Mm. So wakati ulianza acting ni role gani ulipewa ukafeel yenyewe nimedeliver vizuri?
Mimi niliwekwa kwa mada, kuua.
Mhm. Mm.
Mada, na kuna mwingine Morasta aliwekwa kwa kurep.
Mhm.
Ilikuwa inahusiana na mambo na tribalism venye Kenya tribalism venye hiyo hufanyika.
Mm.
Unaona wakati wa election ikifika, election violence.
Mm. Mm.
Hiyo sasa tulikuwa tuna act like watu wa kuviolate wasee.
Mm.
Ukipata msee unamdunga kisu. Ukipata kama ni dem mnamtoa nguo mnamrape. Hiyo movie ilikuwa inaitwa Never Again.
Never Again. Hiyo ndio part ilikubamba.
Sasa hapo yani hiyo movie tuliact karibu almost ka 3 months.
Uh-huh. Mhm.
Mwezi 3. Mimi sikuwa najua, lakini unajua unapewa ka kitu kidogo, unalipwa ka kitu kidogo tu.
Mm. Mm.
Hiyo movie ikatoka, tukaiwekewa, tukawatch, tukaona ikiwa poa nini nini. Kutoka hapo nafikiria ati sijui huyo msee alikuwa na plani ya kuuza hiyo movie, alikosaga wasee, alikosaga mtu anaweza uzia ama kuliendanga aje.
Mhm. Mhm.
Mimi nikaanza shughuli zingi, nikaendelea na kazi zangu za kuchora.
Mm. Mhm. Mhm.
Kidogo kidogo nikakutana na Mtanzania aitwa Umwami. Tukaanza kufanya acting sasa kama hizo, kama hiyo, lakini si movie.
Mm. Mm.
Acting ya kawaida. Tuka act, tuka act, tuka act. Ikafika mahali tukitoa kipindi mmoja anakosekana, sasa hiyo kitu iwezi fanyi.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mimi nikafungua channel yangu 2018.
Mhm.
Yes.
Mhm.
Sasa umeona acting nayo ni shida tupu bana.
Mm. Mhm.
Kuform group, unakuta kwa group mnaenda mko watu kama 8, si ndio?
Mhm.
Mfanye kipindi.
Eh, eh, eh.
Sasa unapata hiyo mtu mmoja amekosa.
Mhm.
Sasa unaona hiyo kitu haitafanyika.
Eh.
Sasa ndio maana unapata kazi ya acting inakuanga ngumu.
Okay.
But kazi ya comedy unaweza tolea mali yote haya.
Mm. Mm.
Yote hata naweza ingia hapa kwa maji.
Mhm.
Umeshika?
Mm.
Usumbuani na msee.
Kweli.
Alafu unaweza toa na msee yote mahali place yote.
Mm.
Si kaa acting. Acting inaendanga na strategy, mpangilio fulani.
Mm. So far so good, channel yako imefika wapi?
Story ya channel wachana nao bana.
Okay.
Mafans wana deal na hiyo kazi.
Eh,
Wewe mshefa unaniuliza maswali mingi sana ya umbwakini. Si nilikwambia wachana na hiyo story ya umbwakini.
Aya, tuambie story hiyo nywele sasa.
Toka hapo.
Tuambie story ya hiyo nywele.
Stingo ilikuja kwa ndoto.
Ulifikiria aje uanze?
No, si nianze, ilikuja kwa ndoto.
Mm. Aje.
Aje, sasa nikusimulie venye ilikuja kwa ndoto.
Mm. Eh.
Si ndoto mimi sioti kama wewe ukilala usiku unaotaga.
Uh-uh.
Eh?
Sio tangu.
Ni kulala tu.
Mm.
Wewe unajuanga mahali umelala?
Si kwangu kwa kitanda.
Kwa kitanda, lakini exactly ujuangi dhamiri yako imeenda wapi, umelala tu.
Mm. Inakuanga hapo na mimi.
Iko hapo tu, lakini uko usingi. Sasa mimi kama mimi ni msanii,
Mhm.
kuna vitu God anakuletea kwa ndoto.
Mm.
Tuseme mfano kama ni safari ilikuwa nataka kwenda mahali na si mzuri, nitaiona. Ile kitu yote itakosa.
Aha. Aha.
Umeshika?
Eh, eh.
Saa ni okay, niko na umungu ndani yangu. Saa wengi wajuangi kama mimi ni nabii. Sababu wenye ulete wangu ndoto wanakuanga wanabii.
Na kulingana na wewe, wewe ni nabii?
Yes, of course. Najuanga kutoka kitambo nilijuaga, lakini sikutaka kuambia wasee. Raia sikuwa nataka kuambia mimi ni mtu aina gani.
Juu ya nini?
Sababu nilionaga hiyo ni siri yangu na Mungu. Nikaa kusema nataka kuona Mungu. Nikaa nataka kuona Mungu. Niliogopa pia hiyo.
So kazi ya nabii ni kuonyeshwa maneno na unaonyeshangwa.
Kitu itafanyika for real. Sasa niliotanga kwa ndoto yangu, hiyo ya style yangu.
Ukaenda ukaiweka. Kaambia kinyozi nyoa hapa, bakisha hapa.
Nikaenda nyoa hivi. Unajionanga kwa ndoto. Unajiona kwa ndoto. Kama uko na unabii ndani yako. Hata hawa mapasta wengi si ni wanabii? Huwezi kuwa pasta kama wewe si nabii.
Haya, nikuulize, wewe umesema wewe ni msanii wa kuchora. Ni challenges gani unapitianga kwa usanii wako wa kuchora?
Kuchora ama comedy na acting.
Kuchora kwanza.
Kuchora
Challenges.
challenges, mwingine anakuambia umemwandikia hapo hujaandika vizuri, futa. Mwingine anakuambia hiyo kazi haijanipendeza, tufanye aje sasa? Tufute ama? Anaambia hapana, nilikuwa nataka tu urekebishe. Nikianza anza ndio ilikuwa na challenges. But for now nisha trend. Nisha trend, wanajuanga tu, ukiandikiwa na Swagg Artist, ume trend.
Sasa ukishika brush ni kuchora kuchora.
Nikishika brush ni kuandika tu kila kitu, kupaka na paka poa, naandika. Makastoma wananitafutanga kama Bob. Na sijui mostly wengi huambiana, wengine wanaangalia kwa nini huyu amekuja juzi huyu customer na wewe wacha.
Ndio hiyo nyoka. Ehe. Okay.
Mimi si wa kustuka stuka. Unaona?
Ehe.
Mimi huwezi nistua.
Wewe ushtukagi.
Sistukangi. Sinajua niko na saja. Niko na God. Ukiwa na God kila kitu ananionyeshanga usiku nikiwa nimelala kabla ifika asubuhi. Najua chenye kitaendelea.
Haya, challenges unapitianga kwa usanii ingine ya comedy.
Hii usanii ingine comedy. Unaambia msee nataka kutolea content hapa, lakini hapo mbele mbele si sahi, sahi nisha trend. Hata wana demand sana mimi nifanye hiyo comedy karibu na kwao, karibu na mali. Hata mwingine ananiambia nitakupea 500 kuja utolee content hapa. Namwambia ni sawa. Lakini hapo before ifike hapo ilikuwanga stress sana. Stress tu, like msee anakuambia hapana hapana usichukue video hapa. Si hizo ndio zinaitangwa devil spirit zinasumbuanga wasanii, msanii akianza. Zinaitangwa devil spirit, dead spirit, dead spirit walking. Yaani spirit ilikufa, watu wanatembea nazo tu lakini wajijui. Hizo ndio zinaleta maugonjwa, mavirus, unakuwa mgonjwa. Sijui nini umerogwa, hizo tu. But sasa unajua mostly ukitaka kujijua, ongea na pastor umuulize shida yangu ni nini. Kuna mapasta mabonoko, lakini Mungu, ukiomba Mungu kwanza umwambie tu, uongee na God, umwambie mimi niko na shida, nataka unitatulie hii shida yangu mwanzo, uongee na God. Atakuconnect, atakudirect, hata huyo pastor atakuletea. Ni Mungu ndiye afanye hizo connection zote. Hata za hizi za usanii ni Mungu tu ndiye aliconnect. So wengi siku hizi wananitanga, oh, mheshimiwa, ati bombe, ati msanii, you know, sababu anajua sasa nishavuka bridge. Lakini before hujaivuka my friend, matatizo ni mingi sana. Mingi sana. Kuonekana tu na ati una shoot. Mtu anatoka from nowhere anaanza kusema we sijui wacha kutuchukua picha. Sijui. Sasa unashindwa hizo ni za nini? Lakini unaona ukisha kuna stages hiyo kitu inakujanga, Mungu anazitoa hizo vitu. Sasa Mungu anazitoa hizo spirit mbaya mbaya, zinakuanga the spirit like unafungua biashara inakataa kupik. But mimi nikichorea msee wowote nishaichorea akosangi kupik.
Mwenye nimeandikia jina na kupakia rangi akikosa kupika, unless ya kuwa yeye ako na shida.
Mm.
Lakini si mimi. Part yangu ni Mungu ameiweka iko safi. Kila kitu iko safi nini nini. Sasa comedy wanazifollow vizuri. Sasa siku hizi sinanga changamoto.
Wow.
Lakini kidogo kidogo tu iko tu kidogo tu, but si kama kitambo.
Mhm. Mm.
Kitambo naambiwa wewe msanii, msanii mgani?
Na sasa since we ni msanii na wasanii when it comes kwa luku, nyinyi watu hupiga luku sana, eh?
Sijui nini, you know?
Ni luku gani uko nayo hata kama sio hapa kwa nyumba ambayo ni expensive sana?
Luku ni suti tu ya ngiri 4.
Eh. Uko na suti ya 4000. Wow.
Luku ingine?
Uko na ingine expensive? Mm.
Hizo zingine nanunuanga nguo za kawaida tu. Na natokea kuwa msanii.
Za kawaida ni za pesa ngapi?
Kawaida.
Mm.
Kawaida za 500, 300, 200, 150.
Mm.
Kiatu ya 1500 to 2K. Saa ya mkono kama ya 3000, hivyo tu. Mimi sijajiwekea kununua vitu expensive sababu sinajiamini mimi ni msanii. Msanii si kung'ara, si luku.
Mm.
Msanii hata avae aje anatokeanga kuwa msanii.
Mhm.
Lakini mimi hushangaa wasanii wengi kama tu vijana tuko hapa tu Mwihoko na ni tumsanii tuwili na siwezi taja jina yao.
Mm.
Umeimba ngoma ya kwanza ushaanza kupiga luku. Unapigia nani luku? Angalia life yako kwanza. Kuwa na strategy. Mimi nakuanga na strategy. Wengi wengi wao wananiulizanga, wewe ni msanii mkubwa lakini unang'aranga tu design normal. Naambia si ndio? Why? Kuja na psyche yako. Usikopi fulani. Mimi hata uoni stingo, nimekopi nani?
Mm.
Stingo sijakopi mtu, si ndio?
Mm.
Shades sijakopi mtu. Swag yangu ya shingo sijakopi mtu. Brand yangu ndio hii, sijakopi msee. Umecheki?
Mm.
Kuja na kitu tofauti na watu wengine. Impala impala. Huo Mkisii si unaonanga akiimba nyimbo akiwa hana nguo, amekona amevaa inaitwaje? Hizi za watoto.
Diaper.
Diaper. Na anaingia kwa maji anaimba akiwa anaoga. Why? Si ni msanii? Usanii ni nini? Usanii ni ile kitu iko ndani yako na Mungu amekupea kibale. So sio usiringe. Tuwasemanga sisi wasanii tunaringa. Mi siringi, ni kukua busy. Kama niko busy job yangu nataka nifanye nini surely? Wewe unataka nikae idle? Sitaki kukaa idle. Why? I'm busy man. Niko busy kazi ya kupaka rangi na kuandika na kuchora, si ndio? Ukikaa idle ndio naambukizwa ile ugonjwa ya kukaa watu wa kukula mogoka, mandukulu, nini, vitu mob. Si unasikia ukikaa na mwizi unakuwa mwizi? Ukikaa demu, ukikaa mwanaume, ukikaa na wanaume malaya utakuwa malaya. Unaona? So ni wewe unajipanga tu kwa usanii wako. Mimi ndio msanii, si mng'aro kupiga luku, umeshika?
Mm. Mm. Na ulianza lini history ya kuvaa nguo zimewekwa picha yako, jina?
Brand.
Eh.
Aya, maze nilipatana, kuna msee tu mmoja, si wengi wanakupeanga ideas, haziko.
Mm.
But niliona mmoja amenipea idea poa.
Mm.
Akaniambia fanya hivi, vaa brand yako.
Mm.
As in, picha na logo yako. Ukuwe na kofia ziko na logo yako ama picha yako. T-shirt vile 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 mpaka viatu. So nikaona ni idea poa, nikatengeneza brand yangu, ndio inaitangwa Swagg Artist aka Kolondeng, na ndio hii unaiona hapa. Na picha yangu ama picha ndio hiyo, logo ndio hiyo. Umeshika?
Mm.
So hiyo ndio inaitangwa
Na Kolondeng inamaanisha nini?
Kolondeng.
Mm.
Kolondeng ni bito, hiyo ni Kijaka, Kijaluo.
Oh.
Kolondeng ni Kijaluo.
Mhm.
Sasa imagine si wasanii tunakuanga fani. Mimi sijaijipea jina.
Mm.
Mostly ni majina tu naitwa na mafans.
Mhm.
Nilianza kusikianga jina tu swag, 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 swag.
Mm.
Nikaji, ai swag, swag ni nini? Ati nakaa swag. Si ndio nikatafuta hiyo jina nikaandika Swagg Artist. Lakini ya kuchora naandikanga swag hat. Swag art.
Na ilitake karibu almost ka 3 years to 4 years
Kufanya nini?
kutafuta hiyo jina, kalogo kenye utakuwa unaandika kadogo tu.
Oh.
Nikimaliza kuandika jina ama kupaka, nimekuandikia jina kwa shop yako, biashara yako, niandika kitu utaweza weka kalogo tu
Mm. Mm. Mm.
kwa hiyo place umechora na tunamba twa simu. So mahali yote nimechora na kuandika kuna hako kalogo na namba ya simu.
Mm.
Namba ya simu iko chini, logo iko juu.
Wow.
Umeona? So ili take long. So majina mostly wale wasanii wanakuaga, si majina wanakuaga wamejipea.
Mm.
Mwanzo utajipea jina, lakini unakuta kuna mafansi watakupea jina.
Mm.
Sasa mimi nilibuy dingoingo.
Ndingoingo.
Chain iko na hiyo dingoingo, alafu inawakanga usiku.
Mm. Mm.
Inawakanga usiku. Sasa nilienda kukula samaki mahali na ni kwa best yangu.
Mm. Mm.
Nikasikia ananiitanga Kolondeng.
Mm.
Ah, sasa Kolondeng. Poa poa. Unajua sasa sikushinda nikifikiria hiyo jina ikatamba sana, Kolondeng, Kolondeng. Ai. Nikamuuliza ni nini hiyo? Kolondeng ni bito. Ile inafungangwa mkicheza kalongolongo unaifunga kamba inaruka. Kikuyu inaitwa dingoingo. Kikamba inaitwa king'olondo.
So wewe unafikiria mbona alikuwa anakuita Ndingoingo?
Si ni iliona kwa shingo? Si ni chain?
Oh, ulikuwa kwa hiyo chain eh?
Nikikuja usiku imewaka hivi. Sasa niliona watu wanaimeendea sana wanataka kuishika na mimi sipendi mtu anashika kitu iko kwa shingo yangu.
Mm.
Nikaitoa. Nikaisunda tu mahali inawakanga usiku.
Mm.
Hapo ndio inakaa. Na hiyo dingoingo ilipeleka wapi? Mbona unaniuliza maswali ya umbwakini? Kitu yote navaa unataka kujua kwa nini?
Mm.
Hiyo ndio shida ya usanii. Machangamoto tu, like mtu akuuliza maswali zingine hata unashindwa hiyo ni nini sasa? Lakini najua kwa mind yangu najua ni nini hiyo. Na kwanga najua tayari medality ya huyo hiyo ni nini? Si yeye, ni spirit walking. Zile zinaitangwa dead spirit walking.
Kuna vile unajipatanga customer wako akiwatch show zako kwa YouTube yako, like unakuta huu ni customer wa kuchorewa lakini bado ni fan wako wa YouTube. Uko na watu kama hao?
Niko na wengi sana. Na by the way, hao ndio wao sambaza hizo video zangu sana.
Eh.
Sababu like haya, na nani amekufanyia kazi? Kuja nikuoneshe. Ndio huyu. Ai, wacha ujinga, ni msanii.
Mm.
Ndio alikuja hapa, huyu ulimuita msanii mkubwa kama huyu, akakuja kupakia rangi hapa na akakuchorea.
Mhm.
So mostly wengi waaminingi.
Mm. So inabidi wakuita ndio wakuone.
Anione na anipee kazi.
Ehe.
Lakini si kuniona tu hivi hivi bure bure.
So na usanii wako, how do you cope na usanii wako juu wewe hapa wewe ni celeb sana. Una walking aje na watu kukuona nini wewe kuja unasumbuliwa na watu sijui tuachie ka kitu.
Mimi sijaisikia msee wachache tu ndio nasikianga tu akiniambia nipatie ka kitu.
Eh.
But mostly mimi sionangi wakinisumbua. Mostly ile kitu anapenda kwangu sana ni salamu.
Eh.
Sasa msanii poa sana hivyo tu, na niko busy.
Aha.
Sawa, naona niko busy. Na wengi wanakuja nyuma yangu kuangalia ile kazi nafanya.
Ehe.
Umeona?
Ushaifikiria kusimama kiti yoyote kama MCA ama kuwa kwa politics?
Sijawahi jaribu. Sipendi politics.
Eh.
I don't like it. Politics. Yani ukiwa politician, unajua na politician inataka na mambo na masomo pia.
Mm. Eh.
Ningetaka ningeipata haraka, lakini kwa roho yangu sipendi.
Mhm. Mm.
Sipendi politics.
Ehe.
Politics naonanga zikiwa chafu.
Haya. Utamake comment gani kuhusu vile nchi imekuwa ikiendelea, maGen Z nini, kustrike, kuonyesha gava hapana, lazima mfanye hivi.
Oh, by the way, hata hizo vitu nimeziona kwa ndoto.
Eh, ala?
Nimeziona kwa ndoto. Like Gen Z ndio hii wakiwa wamevaa mamask.
Eh.
Na hii kwa hapa ni government.
Mhm.
Kuna njia katikati. Sasa nilikuwa nashindwa hiyo ni nini?
Ehe.
Kumbe ndio hiyo kitu ilikuwa inatokea. Hapo katikati kuna njia, lakini hawa ni kama wanasusiana, yani wana
Ehe. Eh. Wow.
Halo, niambie.
Ni wrong number.
Oh, sawa sawa. So umesikia?
Mm.
Oh, hiyo story na politics ma venye striking na striking ya Gen Z.
Mhm.
Ni Mungu ndio amezindua hiyo.
Ehe.
Wacha nikwambie kitu.
Eh.
Government inaweza tesa watu sana.
Mm.
Lakini Mungu naye ako na vizazi. Vizazi na vizazi.
Mm.
So unasikia kuna msemo inasemanga mkikosa kumwimbia Mungu ataimbiwa na mawe.
Mm. Mhm.
How comes sasa hiyo mawe itamuimbia aje?
Mhm.
Hiyo sasa ni siri za Mungu.
Mm.
Sasa ni Gen Z ni Mungu aliwaleta.
Mhm.
Atishie hiyo government. Atishie mpaka president, maao hao ma MP, ma governors na nini na nini.
Mm.
Ndio wafanye kazi, sababu mostly wakishachaguliwa kazi yao ni kupiga watu teke.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Wanaanza kujimudu wao life yao.
Wow.
Umeshika? So Gen Z ni Mungu alileta. Na Mungu analeta vizazi mingi, si Gen Z peke yake, zinakuja.
Mm. Okay.
Imeletwa na Mungu. Na kuna generation zingine zinakam.
Mm.
More fire.
So parting shot, eh? Tell us your favorite food ndio tumalizie.
Favorite food?
Eh.
First breakfast.
Eh.
Breakfast mayai mbili.
Eh.
Mkate nimepaka Blue Band na kisiagi na asali.
Eh. Eh. Eh.
Alafu na chai na makofi.
Eh.
Hiyo ni breakfast.
Eh. Lunch.
Lunch.
Mhm.
Lunch sikulangi lunch.
Ah.
Lunch na kunywa tu maji na kamnyweso.
Eh. Eh.
Supper ndio nakula poa.
Unakula nini sapa?
Nanunua kanyama ya mbuzi, nafanya ka fry na greens like managu na terere.
Eh. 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 Eh.
Sometimes terere, sukuma, spinach, ma greens greens tu.
Eh. Mhm. Mm.
Alafu nikisonga hapo mbele kama ni ugali sometimes sinakula na greens na nyama na nini.
Mm. Mm.
Hiyo time ingine badala ya kukula greens sana nanunua mala, maziwa mala nakula na ugali na maziwa fresh, nakula mchele na fry nyama.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
Ushaikula mchele na maziwa mala?
Mm.
Nakoroga maziwa mala vizuri na unaweka shuge.
Mm. Mhm.
Nakoroga na hiyo mchele umepika tu mchele fresh tu imeiva poa.
Mhm. Mm.
Ukiweka kwa plate alafu unaweka hiyo maziwa mala hapo, nakula.
Unamwagilia juu.
Namwagilia juu yote hivi.
Unakula.
Nakula poa, inakuanga tamu sana, very sweet.
Eh.
Sasa ndio nakwambia wasanii, God ndiye anakuonyesha food venye unafaa kukula. Unajipatanga unakula venye kulingana na venye utakuwa health.
Mhm.
Ndio usikuwe mgonjwa. Sigojekangi mimi.
Mm.
Nikigojeka naonanga nimekosea Mungu, so sinamuomba hiyo ugonjwa inatoka tu.
Mhm.
Ugonjwa, I think God alituumba tusikuwe wagonjwa.
Eh.
Magonjwa zimekuwa mob sababu ya kuacha mila na desturi na kuabudu pesa na kukosa kumwamini Mungu sana.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini Mungu ukimwamini kila kitu inakuwa tu sawa.
Eh. Haya, your favorite drink?
Favorite drink.
Eh.
Hey, tunakuja tu.
Tunaenda tu.
Hazijaisha bado.
Eh, hiyo ndio ya mwisho sasa.
Ati ya mwisho.
Tukiendelea.
Drinks.
Eh.
Drinks ni like keroro ama soda.
Wewe tu chenye unapenda, wewe ni drink gani unapenda?
Soda.
Tuambie ni chai, ni pombe, ni pombe gani, ni soda?
Soda. Drinks ziko aina mingi.
Ehe, ni gani wewe unapenda?
Kuna soda napenda black currant ama Coke.
Ehe. Ehe. Kiruru,
Keroro napenda Chrome.
Chrome, ehe, makali.
Hiyo makali hiyo Chrome. Naweza kunywa Chrome peke yangu ikaisha.
Eh. Eh.
Na siwezi lewa.
Hata mzinga bila kulewa.
Mzinga bila kulewa. Sababu nakunywa ati niku
Twende nikubaie saa hii. Twende nikubaie saa hii. Hata interview imeisha.
Usinipime.
Twende. Ah ah, sikupimi. Interview imeisha. Twende nikubaie mzinga.
Napiganga mzinga inaisha. Pole pole tu.
Twende. Twende.